Katika hali isiyo ya kawaida, Zuchu amejikuta katika wakati mgumu sana, hususan katika kipindi hiki ambapo Tanasha Donna yupo nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Na maswali yamekuwa ni mengi sana, hususan kwa mashabiki wake wakihoji kwamba Zuchu, unawezaje kuvumilia hali kama hii? Ina maana kwamba Tanasha anaishi nyumbani kwa Diamond kipindi chote ambacho yupo nchini Tanzania. Sasa tujiulize maswali kadhaa kwamba ni nini ambacho kinamuweka pale, lakini pia vile vile hatambui kama Simba tayari ana mahusiano mengine, lakini kubwa kuliko ni kwamba mambo yanayoendelea inaonekana mashabiki wake ndio ambao wanaendelea kumfanya Zuchu aweze kumwaga machozi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Zuchu yeye anakwambia tayari alijua kabisa kwamba ndoa yake ipo mbioni kuweza kukamilika, lakini baada ya mambo yote kuweza kutokea hivi sasa anakwambia haoni kabisa tena mwangaza, na hivyo Zuchu anaishia kulia, anamwaga machozi kama mtoto, anakwambia mapenzi yanaumiza kweli kweli. Na watu wengi wameendelea kufunguka kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba hiki kitendo ambacho ameweza kukifanya nguli wa muziki wa Bongo Flava si kizuri haswa, hususan kwa Zuchu ambaye inaonekana bado ni binti mdogo, yupo clear sana kwenye kazi zake, na hivyo design fulani kama nguli wa muziki wa Bongo Flava anataka kuweza kumdidimiza mrembo huyo katika kazi zake. Sasa wengi wanakwambia Zuchu, lakini tuliweza kukueleza toka siku za nyuma sana, na hili jambo hata Baba Levo aliweza kuzungumza siku moja na kumwambia, nilikwambia usimbebe ujauzito kabla hajakuoa. Sasa wewe kielele chako kimekufanya umeweza kubeba mimba huku bado hajakuoa. Sasa utatueleza vizuri nini ambacho kitakupata. Jamani, haya mambo naweza nikasema siku zote yamekuwa ni makubwa na magumu, wakati mwingine yanapaswa kuweza kutazamwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu viatu vya Zuchu kwa hivi sasa naweza nikasema huenda vikawa ni vikubwa mno kwake, kwa sababu kila akitazama namna ambavyo alikuwa akitamba na wakati mwingine alikuwa akizungumza kabisa na kusema kwamba kuna watu wanamuonea donge, na hivyo huu ni wakati wake, acheni ale maisha ya, akisema kwamba kila mtawara na nyakati zake. Kwa hivyo nikifikiri maneno yote yale ambayo alikuwa akiyazungumza Zuchu, basi naishiwa nguvu kabisa na kuweza kusema kwamba huenda akawa anapitia kipindi kigumu kweli kweli. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, mambo ambayo yanaendelea kwa Zuchu hivi sasa naweza nikasema ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayeweza kuingilia kati, lakini mapenzi yanaumiza, na hivyo Zuchu anakutana na changamoto kwa namna moja ama nyingine, changamoto kama hii, na hivyo sijajua anakabiliana nayo vipi. Nini maoni yako kwa upande wako? Lakini inaelezwa Zuchu ameweza kuelekea nyumbani kwa mama yake kwa ajili ya kuweza kujipumzisha kidogo. Je, una lipi la kuweza kumshauri katika kipindi hiki? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.